Ni dhahiri kwamba waumini hawa wameweka nia yao njema kwa Mungu, nami ninaungana nao kutoa sadaka yangu. Hii sio mimi, ya kwake Daktari Samia. Inawezekana nikaponea humo, lakini ya kwake daktari. Akasema anaungana nanyi kutoa sadaka yake, yeye na familia yake. Na sadaka hiyo ameniambia kwa mara ya kwanza kawaambie, sadaka hiyo ikasimame katika kupatanisha, kuunganisha na kujenga umoja wa taifa letu. Kwa sadaka ya Daktari Samia ameituma na maneno. Wakristo mnajua eh? Si mnanielewa eh? Sadaka hii ya Daktari Samia inaongea. Mnanielewa eh? Kwa hiyo tukiweka kwenye ukuta wa kanisa au tukaweka kwenye mabati au tukaweka kwenye floor kwa maana ya tiles, maana yake maneno yake ni yawe ya upatanisho, yawe ya kutufanya tuwe wamoja, na natamani zaidi tukaendelee kulijenga taifa kwa pamoja. Kwa Baba Askofu, baada ya maneno hayo, najua shauku ya waumini ni kujua sadaka ya Daktari Samia inayoenda kuongea inaongeaje? Baba Askofu Daktari Samia ameamua kutoa sadaka yake itakayoendelea kuongea katika kanisa Katoliki milioni 100.
Tushangilie kwa makofi na vigelegele vingi. Milioni 100 kutoka
Utukufu vyote ni kwa Mungu. Sifa na utukufu vyote ni kwa Mungu. Sifa na utukufu vyote ni kwa Mungu.